Baada ya mwili wa aliyekuwa seneta wa Makueni Mutula Kilonzo kufanywa upasuaji, kumekuwa na tetesi kuwa upande wa serikali uliokuwa ukihusika katika upasuaji na uchunguzi wa kifo hicho umesusia kupelekwa kwa baadhi ya sampuli nchini Uingereza kwa uchunguzi zaidi. Tetesi hizi zinajiri wakati ambapo pia kumekuwa na madai kwamba familia ya Mutula Kilonzo haijaafikiana kuhusiana na pale ambapo Mutula Kilonzo atakapozikwa. Mutula amepangiwa kuzikwa siku ya Alhamisi ya tarehe 9 juma lijalo.
Huku Wakenya wakisubiri matokeo kamili yatakayochukua kati ya wiki 8 na 10, duru zinaieleza KTN kuwa huenda migawanyiko imetokea kwa shughuli hiyo ya uchunguzi. Vilevile duru zinatueleza kuwa wanapatholojia wa serikali walitakiwa kutuma takriban sampuli 52 kutoka kwa upasuaji wa siku ya Jumanne nchini Uingereza ili Daktari Ian Calder kuchunguza katika maabara, lakini wamedinda. Kulingana na wanapatholojia wa serikali, uchunguzi huo unaweza ukafanywa humu nchini bila kutuma sampuli hizo. Vilevile Rais Uhuru Kenyatta ameitembelea familia ya marehemu Mutula Kilonzo na kuifariji alasiri ya leo. Haya yanajiri huku matayarisho ya mazishi yake yakiendelea nyumbani kwake. Huku hayo yakijiri, taarifa zaidi zinaarifu kuwa huenda kuna mzozo kuhusu ni wapi haswa marehemu Seneta Mutula Kilonzo atazikwa kutokana na kuwepo na tofauti katika familia husika. Mazishi ya marehemu Mutula Kilonzo yanatarajiwa kufanywa tarehe 9 mwezi Mei nyumbani kwake Maanzoni, kaunti ya Machakos. Mohamed Mahmud, KTN Leo.